Unamsikiliza. Sio mimi wapenzi. Ni Paulo anajaribu kusema kwamba haya mambo leo ambayo leo tunakutana na mtu anakupinga pinga njiani, anasema hayakuanza leo, yalianza kwa kina Paulo mpaka yanaandikwa kwenye Biblia. Kuna watu walikuwa wanazuia Ukristo usienee, wanazuia injili isiendelee, wanawazuia watu wasimwamini Kristo. Sasa anasema hao watu ni akina nani? Tusimame nao, tubambe ndubambo, tuikete une na numwene jwana likiajepo. Tukianza kwenye kula, nani anakula vizuri? Kwenye kula tu. Tukija kwenye kuvaa, nani anavaa vizuri? Tuache sura. Unaweza kukuta mtu ana sura kama ya bata, sura mbaya. Tuache kwenye sura huko. Amekusimamisha mtu sura alieleweki, mdomo mpana, anavyoongea mvua inanyesha, anavyoongea tu mvua inanyesha. Na wewe na akili zako na uzuri wako na injili uliyoipokea, umejitoa nyumbani, unakutana na mtu kikaragosi tu. Sio mimi haya maneno nayoongea, aongete ngukutani aone, sio mimi. Soma Wafilipi sura ya 3 mstari wa ngapi jamani? Wa pili. Anasema jihadharini, wengine ni mbwa. Yaani ni ana tabia za mbwa. Sio mimi. Kwa kabla hujarudi nyuma, kabla hujagairi injili, kabla hujagairi kumwabudu Mungu, jipimanishe na huyo mtu kwanza anayekurudisha nyuma. Sema mimi.
Amina.
Washepu kama hili, ubabe kama huu hapa, nilikuwa kukaa na ubiri injili. Mimi nasema hata kama ningekosa kazi ya kufanya, kazi ya kukaba naiweza. Maana ndio ilikuwa maisha yangu ya usera.